Kiwango chako cha uaminifu. Usije ukategemea kwamba atapima kiwango chako cha uaminifu kupitia mambo makubwa makubwa tu, ila Mungu anaanza kupima kiwango chako cha uaminifu kwenye mambo madogo madogo. Na ndio maana Luka 16:10 mpaka 12 tumesoma mahali hapa, inatueleza wazi kabisa kwamba mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu na katika lililo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya tathmini ya kiwango cha uaminifu alicho nacho mtu kwenye mambo madogo madogo, ndiye anamjua kama na kwenye kubwa anaweza akawa ni mwaminifu. Mambo madogo madogo ya namna gani? Mungu anamtathmini mtu kwenye vitu vya uaminifu katika ile ngazi ya chini kabisa. Kwa mfano, Mungu anakupima uaminifu wako kuanzia pale unapoenda dukani kununua kitu alafu ukazidishiwa chenji. Mungu anakupima, je, utarudisha hiyo chenji uliyozidishiwa au utaondoka? Kwa sababu uaminifu unaanzia hapo. Maana kuna watu wengine anaenda dukani anazidishiwa chenji, badala arudishe chenji kwamba muuzaji umerudisha, umezidisha chenji, chenji yako ya anachokifanya anasali sala ya shukrani kwamba ee Mungu asante, nimezidishiwa chenji, asante Mungu. Mungu unajua kulisha watumishi wako. Mungu leo umenilisha kwa staili. Sikiliza wewe, usije ukafanya kosa ukazidishiwa chenji ukafanya sala ya shukrani kumshukuru Mungu kwa chenji uliyozidishiwa, ukazania Mungu amekulisha kwa staili hiyo. Huo ni mtego. Mungu anakutega kwa mambo madogo madogo ya namna hiyo. Anataka apime kiwango chako cha uaminifu, na ndio maana anaweza akamsukuma tu muuza duka akazidisha chenji, akuone utarudisha au utapitiliza nayo. Ndio maana mpendwa mwana wa Mungu unayenitazama muda huu, unapaswa uwe makini kwenye vitu vidogo vidogo. Mungu anakupima kiwango chako cha uaminifu katika tu pale unapopanda daladala afu konda akasahau kukulipa, kukudai nauli. Unaweza kuwa uko kwenye daladala ukashangaa tu konda akudai nauli, unashuka hajakudai nauli. Mungu anakupima. Je, utamfuata konda umwambie hujanidai nauli, nauli yako hii hapa? Au utapitiliza utasema Mungu asante. Mungu umenilisha leo, nimesahaulika kabisa kudaiwa nauli, asante Baba. Mungu anakupima utafanya nini? Akikuona unashukuru kwa ajili ya kutokudaiwa nauli, umefeli. Ila Mungu anataka usipolipwa na usipodaiwa nauli, umfuate kondakta umweleze wazi kabisa, hujanidai nauli, nauli yako hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapima kiwango cha uaminifu kuanzia kwenye vitu vidogo kama hivyo. Usije ukategemea Mungu akakupima kiwango chako cha uaminifu kwenye mamiradi mikubwa, mamilioni ya pesa, bali Mungu anakupima kuanzia kwenye mambo madogo madogo. Na ndiyo maana Biblia inatueleza mwaminifu katika lililo dogo hatakuwa na mwaminifu katika lililo kubwa. Na kitu kingine cha muhimu kabisa, Biblia inatuambia mwaminifu katika mali ya mtu mwingine ni kigezo cha kwamba Mungu atakupa na mali yako mwenyewe. Na ndiyo maana Mungu kabla hajakupa mali ya kwako, kwanza anakupeleka ukafanye kwenye mali ya mtu mwingine. Mungu kabla hajakupa duka lako ulimiliki, lazima atakupeleka ukauze duka la mtu mwingine. Mungu kabla hajakupa nyumba yako ya kukaa, lazima atakupeleka ukaishi kwenye nyumba za kupanga. Namna utakavyokuwa mwaminifu kwenye kutunza nyumba uliyopanga, ndivyo kinampa Mungu kigezo cha kukupa nyumba ya kwako. Namna utakavyokuwa mwaminifu kwenye duka uliloajiriwa uuze, ndio kinachompa kigezo Mungu kukupa duka la kwako. Sasa usije ukamesa, unapewa duka uuze, afu unaanza kumuibia aliyekupa duka uuze. Unajipotezea vigezo vya kupata cha kwako. Kabla hujawa bosi wa kwenye kampuni yako halisi, Mungu lazima akakupeleka ukawe bosi kwenye kampuni za kuajiriwa. Alafu nenda ukanyanyase watu. Mungu anakuangalia, anasema kama unanyanyasa watu, je, kwenye ya kwako utafanyaje? Anakukata juu kwa juu. Na ndio maana watu wengi tuna ndoto za kumiliki vitu vikubwa, tuna ndoto za kukua kiroho, lakini hatufiki pale inapopaswa, kwa sababu Mungu ametutesti kwenye mambo madogo, ametukuta sisi ni waharibifu, na matokeo yake tunaishia kuporomoka. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana, hata kwenye utumishi tu wa Mungu. Kabla haujawa mtumishi mkubwa ambaye anafahamika kwa level za mbali, lazima Mungu akupe level ndogo ndogo. Kama ukishindwa kuwa mtumishi mwaminifu kwenye level ndogo, huko tu mtumishi wa kwenye parokia pale, tayari umeshakuwa na majivuno kwa.
Kwa sababu tu parokia nzima inakufahamu, umeshakuwa na kiburi, umeshakuwa sio mnyenyekevu, umeshajiona wewe ndio wewe, umeshajiona wewe ndio bora kuliko parokia nzima. Usitegemee Mungu akakuinua kwenye ngazi ya dekania, kwenye ngazi ya jimbo, kwenye ngazi ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu kama kwenye ngazi ya parokia umeshindwa kuwa mwaminifu, je, kwenye ngazi ya dekania na jimbo na taifa nzima unaweza ukawaje? Kwa hiyo kiwango chako cha uaminifu unavyo perform kwenye kitu kidogo ndio kinatoa ngazi ya kuinuliwa kwenye